Hivi kitokea umesikia nimekufa leo, uko radhi dunia ijue yote kwa ajili yako, maana upendo wote nilionao Mungu alinipa kupe wewe, mwenzangu ujali. Bana, mambo vipi? Mimi naitwa KanaliSecha, mtu wa muziki, na angalia Shafii TV Online TV. Bana, usisahau kushare, kucomment, kusubscribe Shafii TV, au sio? One love.
Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje wafuatiliaji wa Shafii TV? I hope mko poa. Ebana, nilikujuza pia nikija Mtwara nitapiga story na baadhi ya wasanii kutokea Mtwara Town, The Guest Series, na nilikujuza pia nitapiga story na maproducer. Lakini kwa sasa tuko na KanaliSecha, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea Mtwara Town, na ameachia wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Raha. So nitapiga naye story kadhaa na atujuze pia kuhusiana na ngoma yake mpya ya Raha, moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa kwa sasa. KanaliSecha, Raha, kwa nini Raha? Yaani idea ya Raha ilikujaje hadi ukafikia kuandika ngoma ya Raha?
Unajua katika muziki sisi ambao tunafanya hii sanaa ya muziki, kuna wakati mwingine tunatengeneza ideas wenyewe kutokana na situation ambazo watu tofauti tofauti wamekuwa wakizipitia. Kuna wakati mimi kama msanii pia naweza nikapitia hiyo situation kwa sababu mimi pia ni binadamu. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikapitia hiyo situation ya kupitia magumu katika mahusiano. Lakini ukweli kuhusu Raha ni idea ambayo imetokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakiishi. Mimi nimekuwa na marafiki wengi ambao sometimes wamekuwa wakinisimulia namna ambavyo wanapitia changamoto. Kama kuna rafiki yangu aliwahi kuniambia kwamba aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mmoja, yeye ni mwanaume. Kwa hiyo aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke mmoja, akawa anafanya kila kitu au anafanya vitu vingi kwa huyo mwanamke, lakini yeye hakuoneshwa ule upendo ambao yeye alikuwa anauonesha kwa yule mwanamke. Kwa hiyo ilimfanya akateseka na akakosa raha. Lakini pia nilikuwa na rafiki yangu mwingine wa kike, naye akanisimulia kitu kama hicho kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na mwanaume mmoja, na yeye akawa anajitahidi anaonesha mapenzi ya kweli kwa yule mwanaume, lakini yeye akawa hapewi kile ambacho kinafanana na ambacho yeye anatoa. Umeona? Kwa hiyo kwenye hizo situation mbili unaona watu wanasimulia vitu vinavyofanana, ni kama mtu anawekeza, anainvest mapenzi yake kwa mtu, lakini halipwi kile ambacho anastahili. Kwa nafikiri idea ndo hicho kilichangia sana mimi nikapata idea kama mtu ambaye anafanya muziki, kama msanii na vitu kama hivyo. Ndio nikatengeneza huo wimbo wa Raha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio story ambayo inanihusu mimi direct, lakini zipo story ambazo naweza nikaziimba na mimi zikawa zinanihusu. Lakini kwenye huo wimbo wa Raha ilitokana na hizo story tofauti tofauti kutoka kwa rafiki zangu, mmoja wa kiume, mwingine wa kike, ambazo wao ni watu tofauti, lakini walikuwa na story ambazo zinafanana kwenye mahusiano.
Okay, sawa. Sasa of course kwanza hongera kwa ngoma kali ambayo umeifanya. Sisi kama Shafii TV tunaifuatilia sana ngoma ya Raha. Of course katika playlist zetu ambazo tunazikubali sana kwa sasa, so hauwezi kosa kuitaja ngoma ya Raha. Lakini kuna swali moja ambalo ningependa kushare na wewe. Wasanii wengi wamekuwa wakiandika ngoma za usaliti, of course na wewe kama ambavyo umenijuza. Hivi unahisi ni kwa nini kipindi hichi ambacho tuna, yani zama zetu sasa, mapenzi yamekuwa yana mambo mengi, yana kasumba nyingi, usaliti umekuwa mwingi. Hii unahisi ni kwa nini?
Of course usaliti ulikuwepo hata kipindi cha nyuma na vitu kama hivyo, lakini unajua huu ukuaji wa teknolojia umefanya tumeweza kuyajua mambo tofauti tofauti. Unajua kuna wakati hayo mambo yalipokuwa yanatokea, wewe unaweza ukazinguana na mtu wako kwenye mahusiano, lakini inaweza isiwe habari ya dunia, yaani sio kama kila mtu anaweza akajua. Lakini sasa hivi hizi mitandao ya kijamii imekuwa ni kama platform za watu kuonesha hisia zao. Na unajua kwenye masuala ya mitandao ya kijamii emotions zimekuwa zina nguvu sana kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mtu anaweza akaumizwa kwenye mahusiano, akaenda Insta akaandika kitu chake, WhatsApp akaandika taarifa kwamba da mwanangu analalamika namna ambavyo yeye ameumizwa. Kwa hiyo ndio maana hizo stories zimekuwa nyingi sana. Umeona? Sasa kama sisi wasanii tunapokuwa tunaona watu wanaolalamika ni wengi, namba ya watu wanaolalamika ni wengi, inaweza ikufanya ukapata idea kwamba kumbe watu wanateseka kwenye mapenzi. Basi ngoja niwaimbie wimbo fulani katika kuwafariji na vitu kama hivyo. Kumbe kuna watu ambao wanafurahia mapenzi, basi ngoja niwaimbie wimbo fulani katika kuwafariji pia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri usaliti ulikuwepo hata kipindi cha Nyuma huko, lakini sasa hakukuwa na zile platform ambazo wewe unaweza ukajua kwamba kuna mtu kule amejinyonga kwa sababu ya mwanamke, kuna mwanaume kule amejinyonga kwa sababu sijui nini nini, unajua zile. Lakini sasa hivi hizi social media zimekuwa ni njia rahisi ya katika kueneza taarifa mbalimbali. Kwa hiyo matukio mengi ambayo yanakuwa yanatokea tunaweza kuyajua kutokana na ukuaji wa teknolojia na vitu kama hivyo. Lakini nafikiri kwa ajili ya kuwaimbia watu wengine. Kuna watu ambao wanaweza wakaimbia pombe, wakaisifia pombe, lakini wao wenyewe sio watu ambao wanapiga mitungi na vitu kama hivyo. Wewe katika sanaa hiyo ni art, yani lazima unakuwa creativity, unatengeneza ubunifu fulani ambao unaweza ukasaidia kufanya kugusa hisia za watu tofauti tofauti. Na ndio maana hata mimi nyimbo zangu ukizisikiliza, nitakachokiimba leo ni tofauti na ambacho nitaimba kesho na vitu kama hivyo, kwa sababu of course mimi ndo ninaimba, lakini wakati mwingine sitakiwi kuimba kwa ajili yangu tu mimi, lazima nifikirie watu wengine pia, ili niweze kuteka hisia zao, kuwafariji na kuwafanya na wao wafurahie kile ambacho mimi nimebarikiwa kufanya.
Okay, sawa, shout out sana. Lakini kuna swali lingine, kwa nini uliamua kufanya na producer Lameck Touch ngoma ya Raha? Of course Mtwara kuna maproducer wengi nafikiri, lakini uliamua kumchagua Lameck Touch afanye ngoma ya Raha. Kwa nini sio producer mwingine?
Of course Lameck Touch mimi nimekuwa nikifanya naye kazi muda mrefu na ni mtu ambaye ametumika katika asilimia kubwa sana katika kunoa kipaji changu, kwa sababu ni producer ambaye anajua muziki, ni mtu ambaye anaelewa kuhusu muziki. Kwa hiyo mimi nimeanza kufanya naye kazi muda mrefu, ni mtu ambaye namuamini, umeona. Na hata kama ninapotamani kuchange kufanya kazi na watu wengine, kwa sababu zipo nyimbo zangu ambazo nimefanya na producer wengine, lakini yeye lazima aweke baraka zake, kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikimwamini, ni mtu ambaye nimekuwa nikifanya naye kazi kwa muda mrefu, lakini pia ni producer ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tumefanya kazi nyingi huko mwanzo, tumeendelea kufanya kazi nyingi ambazo hazijatoka. Pamoja na hii Raha nimefanya kwake kwa sababu ni producer ambaye ni mastermind, yani yeye ni mastermind kwenye muziki wangu. Ni mtu ambaye yeye anajua namna ambavyo mimi nikifanya vipi na nitafanya poa, akitengenezea beats za aina gani naweza nikaandika poa, nikiimba style ipi nitakuwa niko vizuri. Kwa hiyo tuna ile chemistry ambayo inatuwezesha sisi tukifanya kazi inakuwa kazi kali, kazi kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni producer ambaye nimekuwa nikimuhusudu wakati wote, na of course nitaendelea kufanya naye kazi, na hata kama ikitokea nitafanya kazi na watu wengine kama ambavyo nimekwambia, lazima yeye atatia baraka zake kuona kwamba kipi kinaweza kikakaa sawa, kipi ambacho hakiko sawa na vitu kama hivyo.
Okay, sawa. KanaliSecha, una nini ambacho ungependa kuambia shabiki zako, na labda kama kuna kitu ambacho hawakifahamu kutoka kwa KanaliSecha, unaweza pia ukawaambia this time wafuatiliaji ambao wanakufuatilia na wanafuatilia pia hii interview.
Of course waendelee kusupport muziki wa KanaliSecha. Wakiingia Facebook wataandika KanaliSecha au mtu wa muziki watanipata. Instagram pia KanaliSecha, YouTube KanaliSecha, Audiomack Boomplay na hizo platform tofauti tofauti, wakiandika KanaliSecha watapata nyimbo zangu, watasikiliza, wataenjoy muziki mzuri na vitu kama hivyo. Kikubwa waendelee kusupport muziki mzuri, na sisi kama wasanii au mimi kama msanii au mtu wa muziki, nafikiri jukumu langu ni moja tu, kutengeneza muziki mzuri, ngoma kali, kwa sababu of course watu wanahitaji kusupport, lakini lazima tutengeneze maudhui ambayo yanaweza yakateka hisia zao, yakatufanya tuendelee kuwa bora, wao waendelee kutupenda na kusupport kile ambacho tunafanya. Kwa of course mimi nawapenda watazamaji wote wa Shafii TV na watu wote ambao wanasupport muziki wa KanaliSecha na wanasupport Bongo Flava kwa ujumla, kwa sababu muziki industry kuna wasanii, kuna maproducer, kuna wadau, watu wa media kama nyinyi Shafii TV na wadau mbalimbali. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tukitengeneza combination ambayo itakuwa ina support hizi hiki tunachokifanya, tunasapotiana, nafikiri itakuwa ndio njia nyepesi kabisa ya sisi kufanikiwa na industry yetu kukua. Industry haiwezi kukua kwa kumtegemea mwanamuziki peke yake, sababu industry ina producer, ina wadau kama nyinyi watu wa media, ina managers, ina vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima sisi wote tuwe tuna love ile ya kusapotiana, na mashabiki zetu pia wana mchango mkubwa wa kusupport kile ambacho tunakifanya. Nafikiri itakuwa ndio njia nyepesi ya sisi kufanikiwa na muziki wetu ukafika mbali global na vitu kama hivyo. Nafikiri mimi nawapenda watu wote ambao wananisupport.
Okay, sawa. Bana, kwa ambao mlikuwa mnafuatilia exclusive interview, of course nilikujuza kuwa niko na KanaliSecha. Kubwa ambalo unatakiwa kulifanya ni kuendelea kumsupport kijana wetu KanaliSecha kwenye mitandao yake tofauti tofauti ya kijamii kama ambavyo wamekujuza, lakini pia ngoma yake mpya Raha tutakuwekea pia kwenye description. Ukiingia YouTube kwenye description yetu utakutana nayo na unaweza pia kustream pamoja na kudownload. It means utakuwa umemsupport KanaliSecha. Lakini usisahau kusubscribe Shafii TV Ili uwe mtu wa kwanza kupata updates zote ambazo zina trend, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, mimi na sign out muda huu, till next time. Bye bye.